Sikiliza, lakini pia tungependa kujua agenda, malengo yao wa watu ambao wamefungua huu mtandao wa Netflix ni yapi?
Naam, naam, naam. Wallahi Netflix kama tulivyozungumzia, wao wana mambo mawili. Moja ni kumtoa mtu katika dini yake na mila yake na culture yake, na tukirudia tena ni atheism, ni upangani, upagani, samahani, upagani, kukataa na uwepo Mwenyezi Mungu.
Upagani, upagani, kukataa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Na hiyo taban nyote mmeona kitabu alichoandikia Samahat Sheikh, Mwenyezi Mungu ampe umri na saha wa afya, Masra al-Ilhad.
Amin, amin, amin. Naam.
Na hii ni kitu mamaradhi ilikuwa haipo mwanzo, na aminini au msiamini, katika sababu watu kutoka dini na kumkataa Mwenyezi Mungu ni hizi vipindi ambao tunazungumzia, na wanaofanya kazi usiku na mchana, wanakutana kama tunavyokutana sisi, wanasema vipi tutawatoa Waislamu na vijana na wasichana Waislamu ambao tuwafanye wasimamini Mungu, watoke katika dini yao, alafu sisi ndio wataweza kununua vitu vyetu na watafanya tunavyofanya sisi.
Kabisa. Allahu akbar.
Ya pili, mtashangaa sana na mimi sifahamu kwa nini, lakini hii ni ya ushoga. Sijui kwa nini wanaipigania kwa nguvu ienee, na wanafundisha watoto wetu vipi kutizama na vipi kuwa mtu unaweza kuchagua utaka wewe unataka kuwa na mwanamume au unataka kuwa na wanawake.
Allahu akbar.
Na siku hizi mimi na rafiki zangu ambao na waazi wakitoka nje, wakifika, wakiwa wanafanya muhadhara au wakiwa na mkutano, wanahadhirishwa, nyinyi msitukane ushoga wala msikatae, maanake hapa haikubaliwi. Kwa hivyo wao wamefanikiwa siku hizi kutumia mali zao, wameeneza kwamba ushoga ni kitu ya kawaida, na hii taban dini yetu inaikataa na mila yetu inaikataa. Kwa hivyo hiyo ndio ajenda yao na hiyo ndio lengo.